Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote ulipo, karibu katika kipindi cha Musabaka wa Wiki, kipindi ambacho kinawajieni kila siku mida kama hii baada ya kipindi cha Uliza Ujibiwe. Na kama kawaida yetu la kufanya ni rahisi, unapiga simu. Baada ya kupiga simu tutakuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa, maswali ambayo wewe kama mtazamaji unatakana unayafahamu. Ni maswali mepesi kabisa, maswali ambayo hata ukiwa umefunga macho, ukiwa usingizini, ukiwa umechoka, ukiwa umepumzika, unatakana ukiulizwa maswali hayo basi ni wewe ni mwenye kuyajibu maswali kama hayo. Namba zetu za simu zitakuwa zinapita hapo kwenye runinga yako. Piga kupitia njia ya WhatsApp ama njia ya kawaida, njia ya WhatsApp ama njia ya kawaida utatupata hewani. Unapiga simu, baada ya kupiga simu nitakuuliza maswali mawili pekee, alafu baada ya hapo unakuwa ni mwenye kuingia katika draw na mmoja wenu atajinyakulia 50,000 taslim. Na safari hii back to back, yani unashinda leo asubuhi unapata muamala, unashinda leo asubuhi unapata muamala. Wengine wanasema hata usiku huu kulingana na uhitaji wako, sawa, kulingana na uhitaji wako, kwa sababu kuna watu wanafanya biashara ofisini hapa. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi? Naongea na nani kutoka wapi?
Halo, unaongea na Mesa kutoka Mbagala Kilunguni.
Nani? Haitham.
Naam.
Haitham kutoka wapi?
Sikusikii vizuri.
Haitham unatokea wapi? Control sauti yangu sijui kama iko vizuri. Haitham unatokea wapi akhi?
Halo.
Hello.
Haya, sasa hivi nakupata ehe.
Unatokea wapi Haitham?
Kutoka Mbagala Kilunguni.
Kutoka Dar es Salaam. Sawa. Swali lako la kwanza akhi Haitham, swali lako la kwanza linasema hivi: ni sura gani pekee ambayo haianzi na bismillah?
Ehe.
Ni sura gani ya kipekee ambayo haianzi na bismillah? Moja, Suratul Mulk. Mbili, Suratul Tauba. Tatu, Suratul Mujadala. Haitham,
Namba 2, Sura Tauba.
Suratul Tauba, una uhakika?
Ndiyo.
Tufunge hapo.
Eh?
Haitham,
Naam.
niambie Suratul Tauba inaanza vipi uingie katika draw moja kwa moja?
Eh.
Inaanza vipi Suratul Tauba?
Inaanza na
Neno la kwanza tu. Suratul Tauba inaanza vipi?
Baraatu minallahi wa rusulihi.
Umefungua msaafu sasa hivi eh? Alf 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 mabruk Maitham kutoka Dar es Salaam. Alf mabruk, hongera, umeweza kuingia katika draw. Allah akujaze kheri. Naam, mshindi wa kwanza huyo tayari eh? Tunaendelea kupokea simu zenu. Unapiga simu ima kupitia WhatsApp ama kawaida, alafu nakuuliza maswali kama haya. Sura ambayo haina bismillah ni Suratul Tauba. Suratul Tauba tumemuuliza inaanza vipi? Baraatun, moja kwa moja ameweza kuingia katika draw. Ikisha hivi Maitham, moja kwa moja unapata 50 yako. Hata sidhani kama tutazungusha duara letu, lakini utapata 50 yako moja kwa moja ikiwa watazamaji wote wengine watagoma ama mtandao utazingua ama, lakini wewe ndio mshindi wetu wa kwanza, ukhti Maitham kutoka Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala. Mbagala kwa kina Swaleh. Swaleh Swaleh huyu tuna kijana mmoja anaitwa Swaleh, anakaa sehemu za ajabu ajabu, mara Kigogo kule ndani kule kuitwa nini? Kwenye nini, kwenye mabonde kule chini kabisa. Akitoka hapo ameenda Mlamleni, akitoka Mlamleni ameenda Mbagala, sijui wapi. Swaleh huyu huyu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Control simu.
Wa alaikum salam wa
Naam akhi, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Abu Kauthar kutoka Mwanza.
Abu Kauthar kutoka Mwanza.
Abu Kauthar. Naam.
Sawa akhi, Abu Kauthar, swali lako la kwanza linasema hivi: ni malaika gani alimtangazia Maryam juu ya kupata mtoto?
Naam. Naam.
Ni malaika gani alimtangazia Maryam juu ya kupata mtoto? Nani alileta bishara hiyo? Je, ni Mikail au Israfil au Jibril? Abu Kauthar. Aba Kauthar.
Ni Jibril.
Nani?
Jibril namba 3.
Nisikilize kupitia simu yako. Sawa kabisa, umepatia. Swali lako la pili. Swali lako la pili linasema, hadithi ya kwanza katika Sahih Bukhari ni ipi?
Naam. Naam.
Hadithi ya kwanza katika Sahih Bukhari ni ipi? Moja, kuhusu nia. Mbili, kuhusu swala. Tatu, kuhusu shirki. Aba Kauthar,
Naam, naam.
hadithi ya kwanza katika Sahih Bukhari inahusu nini? Moja, kuhusu nia. Mbili, kuhusu swala.
Emrudia swali, sijaelewa vizuri hapo.
Hadith, kuna kitabu kinaitwa Sahih Bukhari, unakifahamu?
Naam.
Hadithi yake ya kwanza inazungumzia nini? Swali liko hivyo rahisi tu. Je, ni kuhusu nia au kuhusu swala au kuhusu shirki?
Naam, naam.
Naam, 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 naam. Ananisikiliza kupitia televisheni, ndio maana tunapishana hivi control. Mtu mwambieni kabisa kuanzia mwanzo ya kwamba ukipiga simu nisikilize kupitia simu yako na upunguze sauti ya runinga. Tutasikizana vizuri na tutakuwa nyonyo kuendesha kipindi kama mama Ukhti Maitham alivyopiga simu, tulisikizana moja kwa moja tu ikawa ni rahisi.
Sawa.
Aha, Abu Kauthar, jibu ni nini?
Naam.
Abu Kauthar,
Naam.
mbona ajibu? Tunasubiri jibu. Haya, naona tumempoteza huyo. Muhammad Jamal, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako akhi?
Muhammad Jamal kutoka Kenya.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Sawa, swali lako la kwanza Muhammad Jamal ni ambalo ameshindwa kulijibu ndugu yetu kwa sababu ya zisizoepukika, ni sababu za sauti. Hadithi ya kwanza katika Sahih Bukhari, hadithi ya kwanza katika Sahih Bukhari inazungumzia nini? Moja, kuhusu nia au kuhusu swala au kuhusu shirki. Naam,
Kuhusu nia.
kuhusu nia. Sawa kabisa. Swali lako la pili linasema hadithi za Mtume zilikusanywa rasmi katika karne ya ngapi? Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikusanywa rasmi katika karne ya ngapi? Moja, karne ya tatu. Mbili, karne ya kwanza. Tatu, karne ya saba hijria zote. Naam,
Emrudia.
narudia tena, hadithi za Mtume zilikusanywa rasmi karne ipi? Je, ni karne ya tatu au karne ya kwanza au karne ya saba hijria?
Karne ya tatu hiyo.
Karne ya tatu hijria. Una uhakika na jibu lako?
Ndio.
Tufunge hapo Muhammad Jamal.
Eh.
Haya, asante sana. Alf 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 mabruk Muhammad Jamal kutoka Kenya, umeweza kuingia katika draw. Allah kujaze kheri. Naam, tunaendelea mbele. Maitham kutoka Dar es Salaam, Muhammad Jamal kutoka Kenya, hawa ndio washindi wetu mpaka sasa. Je, 50,000 Allah amemwandikia riziki hii imwangukie nani? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Naitwa Umu Aisha kutoka Morogoro.
Ummu Aisha kutoka Morogoro. Tayib, tayib, tayib. Ukhti wangu, swali lako la kwanza linasema hivi. Swali lako la kwanza linasema, ni kitabu kipi kinajulikana kama Sahihain? Ni kitabu kipi kinajulikana kama Sahihain? Sahihaini. Je, moja, Sahih Bukhari na Muslim. Mbili, Sahih Bukhari na Ibn Majah. Tatu, Sahih Ibn Majah na Muslim.
Namba 3.
Sahihaini. Sunan Ibn Majah na Muslim.
Namba 3 Sunna Ibn Majah na Muslim.
Sunan Ibn Majah na Muslim. Una uhakika ukhti Aisha? Una uhakika na jibu lako?
Ndiyo.
Haya, asante sana kwa kushiriki, umenoa. Jaribu tena utatupata hewani Ummu Aisha, usivunjike moyo. Sahihaini haha wasahahahu, hiyo nyingine. Lakini sahihain, ukisikia hadithi sahihain maana yake ni nani na nani? Ndio swali linasema hivyo. Haya, tunaendelea mbele kupokea simu zenu. Unapiga simu ima kupitia WhatsApp ama kupitia njia ya kawaida, alafu utatupata hewani. Ukitupata hewani tunakuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa. Ukiweza kuyajibu haya maswali mawili unaingia katika draw, na ukiingia katika draw unaweza ukajishindia 50,000 taslim. Tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi? Ismail Juma ama nani?
Unaongea na Ashur kutoka Rufiji kaka.
Ashur kutoka Rufiji. Tayib, tayib, tayib. Swali lako la kwanza ndugu yangu Ashur, swali lako la kwanza linasema, ni kitabu kipi kinajulikana kama As-Sahihain?
Naam.
Ni kitabu kipi kinajulikana kama As-Sahihain? Moja, Sahih Bukhari na Muslim. Mbili, Sahih Bukhari na Ibn Majah. Tatu, Sahih Ibn Majah na Muslim.
Sahihi Bukhari na Muslim.
Sahih Bukhari na Muslim. Swali lako la pili umepatia kabisa ya akhi. Swali lako la pili lijibu uingie katika draw. Jina la mamake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni moja, Amina binti Wahb. Mbili, Amina binti Khuwailid. Tatu, Amina binti Ibrahim. Lipi jina sahihi?
Ni Amina binti Wahabi.
Amina binti Wahb. Una uhakika na jibu lako?
Na uhakika.
Tufunge hapo Ashur kutoka Rufiji.
Na uhakika na jibu langu.
Haya, alf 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 mabruk akhi Ashur kutoka Rufiji. Allah kujaza khairi. Naam, naam, naam. Washindi wanaendelea kumiminika. Maitham kutoka Dar es Salaam, Muhammad Jamal kutoka Kenya na Ashur kutoka Rufiji. Nani ataondoka na 50,000 taslim ya Kitanzania?
Ndiyo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naongea na nani kutoka wapi?
Naitwa Rahma Omar, napiga simu kutoka Arusha.
Rahma kutoka Arusha. Ukhti, swali lako la kwanza.
Waalaikum salam.
Nisikilize, ngoja ngoja, nisikilize kupitia simu yako, simu tafadhali.
Waalaikum salam. Rahma Omar kutoka Arusha.
Aya, kumekucha. Haya, unapopiga simu, narudia tena, tumia simu yako wala sio runinga. Tutaanza unasema, alafu mimi nikwambia naam, wewe unasema unasema, ndio nasikia huko. Kwa hivyo tuweni makini unapopiga simu, hakikisha kwamba unatumia simu yako katika kujibu maswali haya mawili ambayo tunakuuliza. Rahma nasikia amerudishwa tena. Rahma, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unanisikia vizuri sasa?
Ndiyo.
Haya, twende kazi. Swali lako la kwanza ukhti Rahma, swali lako la kwanza linasema hivi. Swali lako la kwanza linasema, ni sura ipi inajulikana kama Qalbul Quran kwa mujibu ya baadhi za hadithi?
Ndiyo.
Ni sura ipi inajulikana kama Qalbul Quran, moyo wa Quran, kwa mujibu wa baadhi za hadithi? Moja, Suratul Mulk.
Nasoma swali kwenye TV maana sikusikii vizuri.
Ni sura ipi inajulikana kama Qalbul Quran kwa mujibu ya baadhi za hadithi? Moja, Suratul Mulk. Mbili, Suratul Ikhlas. Tatu, Suratul Yasin.
Namba 3.
Namba tatu ni ipi?
Naam, Suratul Yasin.
Una uhakika?
Ndiyo.
Haya. Swali lako la pili umepatia ukhti wangu Rahma. Swali lako la pili linasema, ni sura gani tumeambiwa tuwasomee maiti kabla hawajakata roho? Ni sura gani tumeambiwa tuwasomee maiti kabla hawajakata roho? Moja, Suratul Maryam. Mbili,
Eka swali kwenye TV, yani simu inasumbua.
simu inasumbua ama ni simu yako ndio inasumbua? Controls.
Ni sura gani hii hapa imekuja?
Hapana, hatumwachi. Naam, Rahma,
Naam, nakusikia.
jibu lako ni lipi wa ukhti? Ama Arusha mtandao unasumbua sasa hivi. Rahma, muda wako unaisha.
Suratul Yasin, sana namba 2.
Una uhakika?
Ndiyo.
Kwa sababu ukikosa hapa itabidi urudi tena. Iko hivyo?
Na
Umemaliza jibu lako?
Suratul Yasin nimesema namba 2.
Suratul Yasin. Alf alf mabruk kwa kuingia katika draw. Allah kujaze khairi. Shukran sana, shukran sana ukhti wangu Rahma kutoka Arusha. Nawe bado mpenzi mtazamaji una nafasi ya kupiga simu, hata ukaiona inatumika, jaribu tena na tena, utatupata hewani kupitia WhatsApp ama kupitia njia ya kawaida. Sawa? Ima kupitia njia ya kawaida ama kupitia njia ya WhatsApp utatupata hewani. Kwa hivyo unapiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa. Kumbuka kwamba kipindi hiki kinawajieni kila siku ya Jumamosi baada tu ya kipindi cha Uliza Ujibiwa kwenye saa 4:15. Saa 4:15 tunaanza kipindi chetu insha Allah, na tunakuwa ni wenye kupeana 50,000 50 insha Allah. Mitandao yetu ya kijamii ikishakuwa vizuri, tutarudi tena katika zile 20,000 pia za mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa tunao washindi wanne mpaka sasa: Maitham kutoka Dar es Salaam, Muhammad Jamal kutoka Kenya, Ashur kutoka Rufiji, Rahma kutoka Arusha. Nani ambaye atajinyakulia 50,000 taslim za Kitanzania? Na kumbuka kwamba ukishinda kesho asubuhi unapata muamala wako. Inakuwa hilali hiyo, unafungua wiki yako Jumatatu ukiwa una 50 imetulia. Kama ni wa kuongezea na kitu chengine upate kitu chengine, ama ndio hiyo utaitumia kama nauli na nini, basi utafanya hivyo. Na mtazamaji mwingine, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Haya, naona bado hajawa tayari mtazamaji. Piga simu. Ukishapiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa. Naam, unaweza ukatupigia ima kupitia WhatsApp ama kupitia njia ya kawaida. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum tena. Haya, control naona mumtoe huyu kwa sababu bado hajawa tayari. Assalamu alaikum. Ama labda sauti zetu ndo hazijawa vizuri, control. Assalamu alaikum. Aha, tuendelee mbele na inaashiriwa hiyo simu imetoka hewani ama imekatwa, lakini ajaribu tena insha Allah atatupata hewani. Unapiga simu, baada ya kupiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga, maswali easy kama ndizi, maswali ambayo ni rahisi kama kuchana karatasi, rahisi kama kuvunja biskuti. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Bilali Salim kutokea Dar es
Bilal kutoka Dar es Salaam. Tayib, tayib, tayib. Akhi Bilal, unanisikia vizuri?
Salaam. Nakusikia vizuri.
Tayib, swali lako la kwanza akhi, swali lako la kwanza linasema, je, lao mtu akiacha swala moja makusudi, lao Mtu akiacha swala moja maksudi ana hukumu gani? Moja, ni kafiri. Mbili, ni dhambi kubwa. Tatu, inachukiza.
Ni dhambi kubwa.
Uhakika?
Namba 2.
Uhakika?
Ndio.
Haya, umepatia akhi Bilal. Swali lako la pili linasema hivi: Mtume sallallahu alayhi wasallam alizikwa wapi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizikwa wapi? Moja, Madina kwenye chumba cha Aisha.
Madina. Madina.
Mbili, Makka chumba cha Khadija au Taif.
Madina. Chumba cha Mama Aisha.
Uhakika?
Ndio.
Tufunge hapo.
Unga.
Haya, alf alf mabruk Bilal kutoka Dar es Salaam, umeingia katika draw. Allah akujaze kheri. Shukran sana, shukran sana, shukran sana kwa kuingia katika draw.
Assalamu alaikum.
Tayib, assalamu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Musa kutoka Dodoma.
Musa kutoka Dodoma.
Ndio.
Tayib, tayib, tayib. Musa kutoka Dodoma, swali lako la kwanza linasema hivi.
Ndio uliza swali lakini jitahidi kuniwekea na katika TV hapo nione kwa sababu napata kwa mbali sana.
Tayari lishakuja, tayari lipo tayari. Ni sura ipi inahesabika kuwa ni ya kwanza kushuka? Ni sura ipi inahesabika kuwa ni ya kwanza kushuka? Moja, Suratul Nasr. Mbili, Suratul Duha. Tatu, Suratul Alaq.
Tatu, swali la Alaq.
Suratul Alaq. Uhakika?
Ndio na hakika.
Haya, umepatia akhi Musa. Swali lako la pili linasema Qur'an ilishuka kwa muda wa miaka mingapi? Qur'an ilishuka kwa muda wa miaka mingapi? Je, ni miaka 13 au miaka 23 au miaka 10?
Miaka 23.
Miaka 23. Uhakika? Uhakika?
Ndio.
Tufunge hapo, tufunge.
Ndio na hakika napata kwa mbali sana.
Haya, shukran sana, alf alf mabruk akhi Musa kutoka Dodoma. Ingawa watu wa mikoani wote wanasema leo hawatupati vizuri, lakini alhamdulillah bado wanaweza kujibu maswali yao. Tunaye mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Umu Aisha kutoka Mwanza.
Ummu Aisha kutoka Mwanza. Tayib, tayib, tayib. Swali lako la kwanza, ukhti Ummu Aisha kutoka Mwanza. Anapofariki mwanadamu matendo yake yote hukatika isipokuwa mambo dash. Anapofariki mwanadamu matendo yake yote hukatika isipokuwa mambo dash. Je, mambo matano au matatu au mawili? Hadithi hiyo.
Namba 2 matatu.
Namba 2, matatu. Sawa kabisa ukhti, umepatia. Swali lako la pili linasema hivi: mzani wa mja utakuwa mzito siku ya Kiyama ikiwa amali zake. Mzani wa mja utakuwa mzito siku ya Kiyama ikiwa amali zake, moja, zimeendana na sheria; mbili, zimeendana na sheria na ikhlas; tatu, ni za kusaidia watu wote. Umu Aisha, swali limeeleweka?
Ndio.
Haya, tupe jibu. Mzani wa mja.
Namba 2.
Namba 2 inasemaje?
Zinaendana na sheria na ikhlas.
Lazima ziendane na sheria na ikhlas. Ummu Aisha, alf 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 mabruk ukhti wangu, umeingia katika draw. Allah akujaze kheri. Naam, tunaendelea mbele, tutapokea takriban simu tatu control, tutapokea simu tatu za mwisho tuweze kufunga kipindi chetu kwa usiku wa leo. Assalamu alaikum.
Waalaikum warahmatullah.
Naongea na nani kutoka wapi akhi?
Nipo Kondoa.
Najua Upo Kondoa. Tayib, tayib, tayib. Lakini hatujakufahamu akhi.
Naam.
Hatujakufahamu. Akhi kutoka Kondoa, tunahitaji jina lako.
Sharifu Musa.
Sheikh Sharif. Tayib, tayib, tayib. Sharif, swali lako la kwanza linasema hivi. Swali lako la kwanza linasema moto wa Jahannam, moto wa Jahannam utavutwa kwa minyororo 1000 dash, na kila mnyororo mmoja utavutwa na malaika 1000 dash.
Sawa.
Swali limeeleweka Sharif? Sharif,
Naam.
swali limeeleweka?
Rudia.
Moto wa Jahannam utavutwa kwa minyororo 1000 dash, na kila mnyororo utavutwa na malaika 1000 dash. Swali limeeleweka?
Nimeeleweka. 70,000 namba 2.
Sasa ilikuwa tunatafuta jibu ama ilikuwa kweli haijaeleweka kweli?
Nimeeleweka.
Aya, Sharifu, malaika moto utavutwa kwa minyororo 70 na kila mnyororo mmoja malaika 70,000 ndo wanaushika huo mnyororo mmoja kwa kuvuta. Swali lako la pili, swali lako la pili linasema wote nitakaowataja wataepushwa na adhabu ya kaburi isipokuwa, kwa mujibu wa hadithi tofauti tofauti, wote wataepushwa na adhabu ya kaburi isipokuwa: moja, shahidi; mbili, aliyefariki kwa kuumwa na tumbo; tatu, aliyefariki akiwa anaswali.
Naam.
Narudia tena swali langu Sharif, nisikilize vizuri.
Rudia.
Wote nitakaowataja kwa mujibu wa hadithi wataepushwa na adhabu ya kaburi. Zimekuja hadithi waziwazi. Wote nitakaowataja wataepushwa na adhabu ya kaburi isipokuwa mmoja katika hawa hayupo, ambaye Mtume hajatutajia. Je, ni yupi katika hawa? Moja, shahidi; mbili, aliyefariki kwa kuumwa na tumbo; tatu, aliyefariki akiwa na swali. Yupi ataepushwa na adhabu ya kaburi? Hatoepushwa na adhabu ya kaburi.
Namba 1.
Shahidi. Sharifu, Sharifu,
Namba 1. Namba 1, namba 1.
una uhakika?
Na uhakika.
Haya, asante sana kwa kushiriki. Umenoa, jaribu tena, utatupata hewani. Sharif, Sharif, mweke basi nikilifuta jina la Sharif. Ta, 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 ta. Haya, tushafuta jina la akhi Sharif, lakini bado nafasi yanayo, bado nafasi yanayo. Lilikuwa swali la kimtego, akanasa kwenye mtego vizuri tu akanasa kwenye mtego vizuri tu eh. Tunaangalia angalia huku na huku kabisa, na kujipima na kujifunza pia. Kujipima na kujifunza, sawa. Tunajifunza, tunajipima, tuangalie tuko vipi katika elimu yetu ya Qur'an. Kwa hivyo unapiga simu mpenzi mtazamaji, nitapokea simu mbili za mwisho. Tumalize, tumchague mshindi wetu wa 50,000 taslim. Nani ambaye atajinyakulia 50,000 taslim za Kitanzania? Unapiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa, maswali ambayo unaweza ukaya ukifunga macho ukifungua unajibu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ya akhi?
Unaongea na Mikdadi kutoka Mbagala Maji Matitu.
Miqdad kutoka Mbagala, Dar es Salaam. Tayib, tayib, tayib. Miqdad, swali lako ni ambalo ndugu yetu ameshindwa kulijibu.
Naam.
Nisikilize vizuri kwenye hili swali. Swali linasema wote nitakaowataja wata control, anisikii sasa, mimi nitapiga fujo.
Hello. Hello.
He. Miqdad. Miqdad bilqaf. Ananisikia? Hanisikii bado. Kama vipi tubadilishe tupate mtazamaji mwingine.
Haya.
Miqdad. Miqdad.
Hello.
Unanisikia akhi?
Naam.
Unanisikia? Ha, hanisikii bado control.
Hello.
Hello? Hello, hello.
Nakusikia kwa mbali.
Control ananisikia kwa mbali. Sijui huko kwenu mmefanya nini kwenye sauti, lakini ananisikia kwa tabu.
Hello?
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 Mikdad.
Hello?
Mikdad. Mikdad.
Hello?
Hello, Mikdad. Ha, tumempoteza huyo, tupokee simu ya mwisho. Mikdad maskini bana, dah, pole. Piga hata kwa WhatsApp. WhatsApp kama iko vizuri, naona watazamaji wa WhatsApp wametupata vizuri. Unaweza ukapiga ukakimbilia kule. Lakini Mikdad nilitamani sana ujibu swali hilo. Labda ingekuwa ni 50 yako hiyo. Ingekuwa ni 50 yako. Naam, tunaendelea mbele, tunahitaji simu ya mwisho tu, simu ya mwisho moja tu jamani, moja tu. Just one, moja tu tufunge virago vyetu kwa usiku wa leo, Jumamosi ya leo, tujue nani atafungua siku yake na 50,000. Hivi haijawahi kutokea yani siku moja watu wote washindwe kujibu swali, yani tubaki kwenye swali hilo moja, kila wakijaribu wanafeli, wanafeli, wanafeli. Moja tutaanza na maswali konki. Maswali konki, naleta glasi hapa alafu tunasema imejaa nusu mjazo ama nusu tupu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ha, acha tusikize kwenye TV kwa sababu ni ya mwisho, tutaenda naye hivyo hivyo mdogo mdogo. Naam. Ha, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji, bado naona mtazamaji ajawa, tuna nani ataingia ndio itakuwa simu ya mwisho. Nani ambaye atatufungia uwanja huu wa kupokea simu usiku wa leo? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Hello.
Halo, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Makame Said Khamis kutoka Dar es Salaam.
Makame kutoka Dar es Salaam. Tayeb, tayeb, tayeb.
Naam,
Swali lako la kwanza linasema hivi. Nisikilize vizuri ya akhi Makame.
naam, naam, nakusikia.
Wote nitakaowataja wataepushwa na adhabu ya kaburi isipokuwa kwa mujibu wa hadithi tulizopokea. Wote wataepushwa na adhabu ya kaburi isipokuwa mmoja hajatajwa katika hadithi.
Ndio.
Ni upi? Moja, shahidi. Mbili, aliyefariki kwa kuumwa na tumbo. Tatu, aliyefariki akiwa na swali.
Aliyefariki akiwa na swali.
Aliyefariki akiwa na swali. Una uhakika Makame?
Naam, na uhakika na swala.
Tufunge hapo. Haya, umepatia akhi, ni swali ambalo lilikuwa na mtego lakini umepatia. Twende katika swali lako la pili na la mwisho. Ujira wa kutetea heshima ya ndugu yako. Ujira wa kutetea heshima ya ndugu yako ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutetea kutokana na, narudia tena swali, ujira wa kutetea heshima ya ndugu yako ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutetea kutokana na: moja, moto; mbili, maadui; tatu, adhabu ya kaburi.
Naam. Na moto.
Alf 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 mabruk Makame kutoka Dar es Salaam, umepatia na umeweza kujibu maswali yote kwa ufasaha vizuri kabisa. Allah akujaze kheri. Simu ya mwisho ya ndugu yetu Makame. Naam, tunao hapa washindi kadha wa kadha ambao wameweza kuingia katika draw. Control, leteni screen yetu ili tuweze kuwasoma washindi wetu. Muhammad Jamal kutoka Kenya, Ashur kutoka Rufiji, Rahma kutoka Arusha, Bilal kutoka Dar es Salaam, Musa kutoka Dodoma, Ummu Aisha kutoka Mwanza, na mwisho kabisa tulikuwa kuna Makame kutoka Dar es Salaam. Hawa ndio washindi wetu wa leo. Mmoja wao katika hawa Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku 50,000 taslim. Mimi similiki ilmul ghaiba isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nyinyi mmetafuta sababu, na sababu ndio hii ya kujibu maswali mawili. Kwa hivyo moja kwa moja mshindi wetu wa siku ya leo atakayejishindia 50,000 taslim si mwingine bali ni akhuna Musa kutoka Dodoma. Musa kutoka Dodoma, alf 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 mabruk kwa kujinyakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Nambari zako tunazo, tutawasiliana na wewe na huenda usiku huu huu ama kesho asubuhi ukapata muamala wako wa 50,000. Alf mabruk, Allah kujaza kheri. Niwashukuru nyote ambao mmepiga simu. Kwanza mmepiga simu mkakosa, nyinyi pia ni washindi kwa sababu kule kupata line sio mchezo. La pili, waliopiga simu na wakajibu maswali mawili wakaingia katika draw, niwashukuru sana. Lakini shukrani pia za dhati na pongezi zinaenda kwa Musa kutoka Dodoma kwa kujinyakulia 50,000 taslim za Tanzania. Bado nafasi zipo, kila Jumamosi tutakutana hapa inshallah. Tukutane Jumamosi ijayo kwa ajili ya kipindi hiki cha musabaka, na vile vile kukumbusha kwamba kesho asubuhi kuanzia saa 3 kamili tutakuwa na kipindi cha asubuhi njema, kipindi kizuri kinachoendeshwa na watangazaji nguli Ayub Mgema pamoja na Abdul Qawi Binego. Nikutakia usiku mwanana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.